Mwenyekiti wa chama taifa ambaye ni mgombea wa urais wa Zanzibar, na insha Allah baada ya siku 16 utakayeapishwa kutuongoza Wazanzibari kama rais wetu. Ndugu viongozi wa kamati kuu taifa, wenyeviti wa mikoa, viongozi wa halmashauri kuu, viongozi wa meza kuu kwa ujumla, natambua uwepo wa katibu mkuu wa chama cha Umma, natambua uwepo kwake. Karibu sana katika mkutano huu, natakukaribisha kuzisikiliza kampeni za ACT. Karibu sana ndugu mwenyekiti. Kazi yangu ni moja ndogo, natakiwa nifungue mkutano huu, lakini naomba niseme maneno mawili. Neno la kwanza ni kwa tume yetu adhimu ya uchaguzi, mipango yao, taarifa zao, shughuli zao, hawana mahala pa kuzifanya tusizijue, hawana mahala pa kujificha tusiwaone. Tuna taarifa eti wanawaambia baadhi ya wagombea wa CCM kwamba hata ACT tukashinda hawatotutangaza sisi, watawatangaza wao. Thubutu! Hivyo Zanzibar ni yetu Wazanzibari. Mie niwaulize mliopo hapa, waliopo hawakuja hapa Wazanzibari, tuna mahala kwengine kwa kwenda sisi? Zanzibar ndio yetu eh? Tume ya Uchaguzi tutatoa tahadhari sana. Mwaendelea kusema kwamba mwahitaji amani. Amani gani? Hakuna amani duniani popote bila ya haki. Msijidanganye na mkadanganya nyoyo na nafsi zenu mkatufanya sisi Wazanzibari ni wajinga. Hapa ni kwetu, hatuna pa kwenda, tutapambana kudai haki yetu kwa gharama yoyote ile. Ama mtutafutie kwetu, mtupeleke pasipokuwa Zanzibar. Hiyo ni salamu ya Tume ya Uchaguzi. Wameshaanza operation zaidi ya mwezi mmoja kupita na magari yao, kukaa barabarani, kututisha, kutupiga, viongozi kutuweka ndani. Mandela kakaa ndani miaka mingapi? Mwisho katoka kawa rais. Hawa watatuweka ndani miaka mingapi? Si wakati tena wa kutishana, tusitishane, tusitishane. Wakati huu jamani, CCM ni maiti. Sasa ikiwa vyombo vya dola hawajui kwa CCM ni maiti, tunawaambia CCM ni maiti. Maiti huzikwa. Vipi waendelee kumwalisa maiti? Waalise mgonjwa, waalise mgonjwa, wategemee kupona. Maiti wamtafutie sanda tarehe 27 na 28, tusome hitima tumalize.
Mwenyekiti, si mkutano wangu, yangawa ni wangu, maana natakiwa kufungua. Kwa hivyo natamka rasmi mkutano huu uko wazi. Namwomba naibu katibu wa habari na uenezi Dandash, karibu sana.